Jina langu ni Dinu Zeno. Leo tunataka tuangalie jinsi ya kutumia application moja kwenye Android phone yako ambayo inaitwa WhatsApp. Wengi wamekuwa wakitumia hii application kwenye smartphone zao, na leo nimeona basi ni vema nitoe highlight ya vitu vichache ambavyo vinapatikana kwenye application ya WhatsApp. Kwa mtu ambaye hana, anaweza kuingia kwenye Google Play Store akai install hiyo application ya WhatsApp. Baada ya hapo atafuata maelekezo kama nitakavyokuwa ninaelekeza. Mimi tayari ninayo hiyo application ya WhatsApp kwenye smartphone yangu. Kwa hiyo sasa nitakwenda moja kwa moja kuanza maelekezo jinsi ya kuweza kutumia hiyo WhatsApp. Ninajua vingi unavifahamu, lakini yamkini kuna vingine utakuwa hujavipitia bado. Kwa hiyo mimi ninayo application ya WhatsApp kwenye smartphone yangu ambayo ni hii tayari. Sasa nitaifungua. Ukishaifungua hii application ya WhatsApp moja kwa moja, kwenye ukurasa wa kwanza utakaokutana nao kuna eneo la calls kama hii hapa. Calls ni eneo ambalo wewe ulipiga simu au wewe ulipigiwa simu. Whether ulipokea hukupokea, lakini ulipiga simu au ulipigiwa simu. Kama unavyoona hapa, hii ya kwanza ilikuwa ni missed call, nilipigiwa. Ya pili nilipiga, ya tatu nikapiga, ya nne nikapigiwa na nilipokea. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya chats. Sehemu ya chats ni sehemu ambayo wewe ulituma message, ulituma ujumbe kwa contact yako, yani kwa mtu ambaye unawasiliana naye, au yeye alituma ujumbe kwako. Whether ulijibu au haukujibu, ila wewe ulituma ujumbe kwake au yeye alituma ujumbe kwako wewe. Hiyo ni sehemu ya chats. Kwa hiyo hayo majina utayaona kwenye sehemu ya chats. Alafu kwenye contact hapa unaweza ukaona majina yote ya watu ambao wako kwenye simu yako, lakini kwa zile namba ambazo zimeungwa na WhatsApp. Najua simu yako na majina mengi, lakini hapa ni eneo ambalo utaona yale majina ambayo yako kwenye simu yako, lakini yako connected na WhatsApp account. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini kuna sehemu ya pili pale, kuna alama ya lens pale juu. Hiyo ni ishara ya search. Kama unataka kusearch contact, jina la mtu, kama wewe una contact nyingi na majina mengi kwenye simu yako, unaweza kugusa alama ya search. Ukishagusa hiyo alama ya search, tayari keyboard inajiandaa, unaandika jina hilo kusearch. Kwa mfano, naweza kuandika hapo. Kwa hiyo tayari ninapata contact zangu moja kwa moja. Hiyo ndio kazi ya hiyo alama ya search, kuweza kuandika jina ili uweze kupata kwa haraka zaidi. Lakini kuna eneo la pale picha ya mtu ambayo ina alama ya kujumlisha kwa mbele. Hii ni eneo la ku-add contact. Kama mtu amekupa namba na unataka kuongeza iwe ni namba yako ya mawasiliano, ili uwe mtu ambaye unawasiliana naye, utagusa hii alama, alafu moja kwa moja inakwambia store the contact to. Kwa hiyo kama unataka kuiongeza hiyo contact, mtu amekupa namba za simu unataka kuziongeza, kwa utatumia lile eneo, sawa. Alafu pia tofauti na hiyo kuongeza namba ya mawasiliano, ukiangalia kwa hapa juu tayari tuna hivi vitone vitatu hapa. Ukigusa hapo moja kwa moja kuna sehemu ya kwanza ni refresh, sehemu ya pili ni status na sehemu ya tatu ni settings. Refresh hapa kazi yake ni kwamba una uwezo wa kusave namba ya simu kwenye simu yako na labda imeshaungwa na WhatsApp. Yule mtu aliyekupa ile namba ameshawahi kuiunga kwenye WhatsApp. Kwa hiyo na unataka kuwa ni contact wake. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukakuta namba umeingiza kwenye simu na umeisave, lakini ukija ukiingia kwenye WhatsApp ile namba huioni. Kwa hiyo kama ile namba huioni, unatumia neno refresh. Kwa hiyo hii WhatsApp account itaanza kutafuta zile namba zote ambazo ziko connected na WhatsApp, alafu itakuletea jibu. Kwa hiyo una uwezo wa kuona ile namba ambayo iko connected na WhatsApp. Lakini pia Ukienda kwenye status, mara nyingi ukienda kwenye profile yako wewe ya WhatsApp, kwenye ile picha yako kwa chini kunakuwa na maandishi yanakuwepo pale. Kwa mfano naweza kuipata hapa. Okay, sawa. Kwa mfano hii ni profile ya kwangu mimi. Kwa hiyo utakuta kuna profile picture iko hapa, lakini jina langu liko hapo. Sasa chini ya hilo jina langu ndo kunakuwa na hiyo status. Status yangu nimeandika God is good all the time. Kwa hiyo ni status. Unaweza ukaandika neno lolote ambalo mtu anapoiona profile picture yako chini yake kunakuwa na hayo maandishi. Kwa hiyo ndiyo maana ya status. Kwa hiyo tukirudi tena pale juu, tumesema eneo la status. Kwa hiyo eneo la status mimi nimeandika God is good, God is good all the time. Wewe unaweza kuandika lolote unaloliweza. Unaweza kutumia hii status ambayo iko automatically. Unaweza kutumia status available, busy at school, at the movies, whatsoever. Na kama unataka kubadilisha, unaweza ukagusa hapo kwenye status yako ukataipu status nyingine unayoweza kuiandika. Sawa? Kwa mfano hayupo, unaweza kaandika na ukaisave, okay. Lakini mimi sitaki kuibadilisha. Hiyo ni kuhusiana na status. Ukirudi tena hapo juu, tuna sehemu ya settings. Sawa? Sehemu ya settings ukija kuangalia hapa ndio kuna mambo mengi. Moja kwa moja nakutana na profile ya kwangu mimi, kuna profile picture na jina langu na status yangu pale chini, God is good all the time. Sehemu ya kwanza inaonyesha account. Ukiingia hapa ndani ya account kuna kitu kinaitwa privacy. Ukiingia ndani ya privacy unakutana na mambo mengi. Kuna last seen, profile photo, status. Sasa last seen maana yake ni kwamba kuna muda ule ambao unakuwa umeingia kwenye WhatsApp. Sasa ili mtu aweze kujua ni saa ngapi uliingia kwenye WhatsApp, ulikuwa online, ndio sehemu ya last seen inaonekana. Tena hapa last seen imeseti kuwa everyone. Kwa hiyo kila mtu aliye contact wako anaweza kuona ni muda gani uliingia kwenye WhatsApp. Ukigusa hapa kwenye last seen inaweza kuonyesha last seen. Je, unataka everyone aione, my contacts peke yake, au nobody, asione mtu yoyote? Kwa hiyo una uwezo wa kuseti ikawa nobody, yani hakuna mtu yoyote ambaye hangejua ni muda gani uliingia kwenye WhatsApp. Lakini pia kuna profile photo. Je, unataka profile photo nani aone? Everyone, kila mtu, my contact ni watu tu ambao unawasiliana nao, au nobody, au hutaki mtu aone. Kwa hiyo una uwezo wa kuseti kwamba hutaki mtu aone profile picture yako kwa kuselect nobody. Lakini pia unaweza ukaselect kwamba contact zako ndio ziwe zinaweza kuview profile picture yako. At the same time kuna sehemu ya status. Je, unataka status yako ni nani aione? Kama mimi status yangu niliandika God is good all the time. Kwa hiyo unataka everyone, kila mtu aone, au unataka contact zako ndio zione, au nobody, yani hutaki mtu yote aweze kuona status yako. Tukiachana na hayo, kuna sehemu nyingine hapa ni blocked contacts. Kwa hiyo kama ulikuwa na contact zozote ambazo labda kwa sababu moja au nyingine uliamua kuziblock, ukija kwenye blocked contacts utazikuta. Sawa? Okay. Wengine wanahitaji kubadilisha namba. Labda mtu alikuwa na namba ya Airtel ameiunga kwenye WhatsApp, anataka namba ya Halotel ndio aiunge kwenye WhatsApp. Au alikuwa na namba ya Tigo aliiunga kwenye WhatsApp, lakini ana namba nyingine ya Tigo anataka kuiunga kwenye WhatsApp. Kwa hiyo anataka kubadilisha namba, unakuja kwenye change number. Kwa hiyo ukigusa hapo moja kwa moja unaenda next. Ukienda next inakuruhusu wewe kuandika hapa namba ya zamani, hapa kuandika namba mpya, alafu uta click done. Sawa? Kwa hiyo tayari utakuwa umejiunga na WhatsApp kwa namba mpya tofauti na ile ya mwanzo. At the same time, hiyo tulikuwa kwenye change number kama unataka kubadilisha namba ya WhatsApp. Lakini kama unataka kuifuta akaunti yako ya WhatsApp kwa sababu moja au nyingine, unakuja delete my account. Sawa? Kwa hiyo utaandika namba yako ya simu hapa, alafu uta click delete my what?
My account kwenye hii rangi nyekundu hapa, akaunti yako ya WhatsApp itakuwa imeshafutwa moja kwa moja. Haya, tukiachana na hayo, hiyo ilikuwa ni kwenye account. Kuna kipengele kingine ni cha chats. Ukiklik hapa kipengele cha chats, kuna enter is send. Kwa mfano wakati unaandika message, kuna mshale pale unakuonyesha kwamba ukibonyeza huo message yako inakuwa iko sent. Lakini ukiklik hii box hapa ukiikubali, maana yake ni kwamba utakapokuwa unaandika message yako kwenye keyboard ile, ukibonyeza enter inakuwa automatically message yako inakuwa imetumwa. Sasa mimi sitaki kuiselect hii, nataka nitume kwa kutumia ule mshale. Na ukiingia kwenye font size, ukibonyeza hapa, unataka zile message au zile chatting kwenye WhatsApp maandishi yawe ni ya size gani? Unataka yawe madogo small, size ya kati medium, au makubwa large. Kwa hiyo unachagua wewe yale maandishi yawe ni ya namna gani. Lakini ukija kwenye sehemu ya wallpaper, sawa, ukija kwenye sehemu ya wallpaper ukigusa wallpaper, kwa mfano unapokuwa unaingia kwenye chat, unataka kuchat na mtu, kuna, naomba nirudi nyuma kidogo hapa nikuonyeshe hapa. Kwa mfano ninataka kuchati, okay, somebody ana, yes, okay. Ukija ukiangalia kwenye hili eneo huku nyuma hakuna picha yoyote background, utaona tu kuna message hapa hi, hi to, kuna link iko hapa na nini, lakini huku nyuma hakuna picha yoyote. Sasa tunapozungumzia wallpaper ni kwamba kwenye hilo eneo ambalo liko wazi hili kuna picha inaweza ikakaa pale, sawa eh? Kwa namna hii ni kwamba una uwezo wa kuseti hiyo wallpaper yako. Kwa hiyo turudi kule kwenye lile eneo, au unaweza ukaichagua hapa hapa, ukakliki hapa juu ukachagua neno wallpaper. Baada ya hapo inakuruhusu wewe kuchagua picha, ni kwamba hiyo picha unaotaka ikae pale nyuma umesave kwenye nini, kama ni kwenye gallery, solid color, wallpaper, whatsoever. Mimi naweza nikachagua kwenye gallery, sawa. Naweza nikaitumia hii wallpaper hapa ikakaa nyuma ya hiyo. Kwa hiyo kama unataka kuitumia, chini kuna neno cancel, alafu kuna neno set. Kwa hiyo naweza nikatumia set. Sasa do you see now, unaweza ukaona kitu fulani, unaona link iko hapa na message hi, hi to, lakini nyuma ya hizo chat zetu kuna picha iko kwa nyuma. Kwa hiyo hiyo ndio wallpaper. Na kama unataka kuiondoa hiyo wallpaper, maana yake utaenda tena hapa juu, utagusa wallpaper, alafu utakuja uta click no wallpaper. Ukiclick no wallpaper, tayari moja kwa moja itakuwa ile wallpaper imefanyaje, imeondoka. Turudi nyuma, tukirudi tena hapa, tulikuwa kwenye status, no, we were at settings. Tulikuwa kwenye settings, kwa hiyo tulikuwa kwenye upande wa charts. Kwa hiyo tumeangalia enter send, font size and wallpaper. Sasa kuna chat backup pamoja na chat history, hizo tutazifanya kwa siku nyingine. Tukija kuangalia kwenye notification, hizi ni taarifa. Ukigusa hapo kuna conversation tones, vibrate, pop up na vitu vingine hivyo tutavigusa siku nyingine. Na haya mengine tutamaliza siku nyingine na kujulisha yale mambo ambayo ni ya muhimu.